Na serikali imehimizwa kutimiza sheria za mashirika ya vyama na washikadau wengine ili kuwezesha mabadiliko yasiyokuwa na hali ya hatihati. Washikadau wanapendekeza pia sheria hiyo ambayo Rais William Ruto anasema itatimizwa ifanikishwe chini ya wizara inayoshughulikia masuala ya ugatuzi na wala si wizara ya usalama na masuala ya ndani. Wanasema wizara ya usalama huenda ikakosa kuwajibika ipasavyo. Sheria hiyo ya PBO inahusisha pia mashirika ya umma na tayari wameanza mikakati ya kutoa mafunzo kuhusiana na hayo.
Tuna matumaini ya kwamba hii petition yetu imekuwa grounded into law na iko chini ya sheria, na tuna matumaini ya kwamba rais ambaye alisema kwamba serikali yake iko tayari kufanya kazi na wananchi watazingatia matakwa yetu, waweze kuondoa utekelezaji wa PBO kutoka katika Wizara ya Usalama irudi kwa ile department ya Devolution and Planning ambaye saa hizi iko kwa afisi ya naibu wa rais.
Wakati unaenda kuregister ama unataka kuwa member wa PBO, unakuwa subjected to a lot of things. Ni kama kana kwamba sisi ni wahalifu. Na ningetaka kuuliza ya kwamba tafadhali Mheshimiwa Rais, wakati unapoangalia hizi PBO Act, tafadhali irudishe kwa devolution, kwa sababu sisi kama wamama tuko pale mashinani.
Shule katika maeneo ya